Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania ni mamlaka ambayo imeanzishwa au ilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 4 mwaka 2020 kwa kuunganisha iliyokuwa TPRI pamoja na kitengo cha afya ya mimea ya Wizara ya Kilimo. Na moja ya jukumu lake kubwa la mamlaka ni kudhibiti matumizi, utengenezaji, usambazaji na uuzaji wa viuatilifu. Kwa hiyo mafunzo haya ambayo mnafanya leo ni moja ya utekelezaji wa hilo jukumu. Na lengo la mafunzo haya kama mlivyosikia ni kuwa na watu na mazingira wenye afya, au kwa njia nyingine kuepukana au kupunguza athari kwenye mazingira na kwa binadamu zinazoweza kutokana na matumizi ya sio sahihi ya viuatilifu. Kwa hiyo ndio maana kwenye sheria ikawekwa hiyo kwamba kabla mtu hajaingia kufanya biashara ya viuatilifu au kutengeneza au kusambaza, lazima kwanza apitie haya mafunzo ya PMU2, mafunzo haya ya PM2. Kwa hiyo mmefanya uamuzi sahihi wa kuja kufanya haya mafunzo, na kwa kawaida baada ya mafunzo haya mtapata vyeti, na hivyo vyeti ndio sasa vitawawezesha kwenda kufanya biashara halali au shughuli halali za matumizi ya viuatilifu. Kwa hiyo ni washukuru kwa kuliona hilo, kwa sababu nyinyi tukiwa na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu tunalinda afya za walaji, lakini tunalinda mazingira, lakini pia tutaimarisha masoko ya bidhaa ambazo tunaenda kuuza nje, kwa sababu wewe ukifanya matumizi sahihi ya viuatilifu, hayo mazao yatakapochunguzwa kuangalia kama yana mabaki au kiasi cha mabaki ya viuatilifu kwenye mazao hayo itaonekana ni kidogo, na hilo litatuwezesha kuingiza biashara zetu kwenye za mazao katika masoko ya kimataifa. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kuja hapa, na niseme tu kwamba kama walivyosema wenzangu, hapa kuna wataalamu waliobobea kwenye maeneo hayo. Wao mtajifunza namna ya kutumia, kwanza kutambua hivi viuatilifu, namna ya kuchanganya, na pia kufahamu hata hawa wadudu na magonjwa ambayo yanaenda kudhibitiwa kwa kutumia viuatilifu hivyo, na namna ya kuhifadhi hivyo viuatilifu. Kwa hiyo mada mbalimbali mtafundishwa, na mwisho wa siku mtakuwa mmepata elimu kubwa, na elimu hii itaenda kuwasaidia katika shughuli zenu za matumizi ya viuatilifu. Kwa hiyo walimu hao muwasikilize vizuri, na kama kuna jambo lolote ambalo linahitaji Usaidizi kutoka kwenye mamlaka, basi mamlaka tupo tayari, na pia tupo tayari kuwasaidia, lakini pia baada ya kupata mafunzo hatutaishia tu hapa, lakini pia tutaendelea kushirikiana na nyinyi kuja kuangalia shughuli zenu baada ya kupata mafunzo mnavyofanya, na pia kutakuwa na utaratibu wa hata nyinyi kutoa mirejesho kwa mamlaka kuhusu mafunzo mliyoyapata na ni namna gani mafunzo haya yameweza kuwasaidia katika shughuli zenu. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini pia niwakaribishe sana, na nipende tu kusema kwamba sasa mafunzo haya ya PM2 nimeyafungua rasmi.
Hao wanaojifunza aidha tu ni marafiki zetu au wanaweza kuwa maadui zetu. Uadui unatokea pale panapopatikana mfanyabiashara anayefanya hii biashara akiwa hana vyeti vya mafunzo ya kozi hii. Yaani hata kama amesoma SUA lakini hajapata kozi hii. Kozi ni very specific, ufundishwi mahali pengine popote. Hapa ndipo unapofundishwa matumizi juu ya matumizi sahihi ya viuatilifu katika namna ambayo ni ya matendo, yani it's not theory, ni applied science. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wafanyabiashara wote kwamba kwanza, sasa hivi mamlaka imepanuka, tumeongezewa, tumeunganishwa na kitengo cha PHS, tunao wakaguzi kila kanda. Wakati ule tulikuwa labda tunapata tabu mpaka tutoke kanda ya kaskazini tufike kusini, wa kusini wamekimbia, lakini safari hii ni kwamba tupo katika kila kanda. Kwa hiyo tutakapo mbaini mtu wa namna hiyo itakuwa ni mbaya sana, kwa sababu sisi tunafahamu madhara ya matumizi holela ya viuatilifu. Sasa mara nyingine mtu anaweza kushindwa kupata hii picha akafikiria hapa ni kufanya biashara ujanja ujanja, uza vitu feki, uza sumu hujui kuitumia, uza sumu haijasajiliwa, ili mradi umepiga pesa. Sisi tunamwambia hiyo itarudi kwako moja kwa moja, au kuzungukia chakula unachokula, kwa sababu baadaye lazima wote tuwe very conscious kwamba hiki ni mimi na yeye, asifikiri kwamba yeye anafanya biashara basi yuko salama. Hapana. Kwa hiyo wito wangu mkubwa ni kwamba kwa mfanya biashara yoyote, hii kozi ni muhimu sana, kwa sababu kwanza ataifanya akiwa hajavunja sheria, lakini pili ataifanya kwa kuhakikisha yuko salama yeye na mlaji wake. Kwa hiyo ni kozi muhimu sana, na tutoe wito kwamba tutoke kuja kujifunza hii kozi. Kama wewe ni mwenye duka, huna muda wa kufanya kuja kuattend hii kozi, umeajiri watu, hakikisha waajiri wako wote wamesoma kozi hii.
Malengo yangu kutoka katika haya mafunzo ni kujua aina ya wadudu katika mmea na kupata viuatilifu sahihi ambavyo vitanisaidia kuua hao wadudu. Nawahamasisha wakulima wenzangu wajiunge na mafunzo kama haya kwa sababu yana faida nyingi. Unakuwa unapata kujua aina ya wadudu na viuatilifu gani utumie kuua wadudu, ambapo inakusaidia wewe kuongeza mazao yako na kupata faida zaidi.